Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:9 mpaka 11. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, unaposema kwamba fulani namchukia, unachosema ni kwamba mi bado sijaokoka, bado niko gizani. Huwezi ukawa nuruni alafu una uwezo wa kumchukia mtu. Ukishaokolewa, uwezo wa kumchukia mtu unanyang'anywa ndani yako. Anasema mstari wa 10, anasema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa katika maisha tunakwazana. Tunakwazana na tunakwazana kwa sababu matarajio ya mmoja kwa mwingine ni tofauti. Alafu tumetofautiana jinsi tulivyo. Tumetofautiana sana jinsi tulivyo. Sasa namna ya kukushen makwazo, ukishampenda mtu haijalishi anafanya nini cha kukukwaza, lile kwazo linakuwa halipati nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua, ndio maana kanisa limevurugwa, tunakuwa na ibada maalum za kuua maadui. Shida hapo ni upendo. Maana hamna mahali kwenye Biblia anasema ua adui. Yesu akasema mlisikia imesemwa, penda jirani, chukia adui. Lakini mimi ninasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Hai.
Alafu kwenye Warumi sura ya 12 anazungumza barikini wala msifanye nini?
Msilani.
Msilaani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine humu makanisani tunakuwa kama tuko kwenye mikutano ya waganga wa kienyeji. Wanakutana kwenye mbuyu fulani unaitwa Kisutu Primary. Mnakuja na mefagio ya chelewa eti umfagie adui aondoke. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituonyesha mfano wa jinsi ya kushughulika na adui wakati alipokuja kukamatwa, Petro alipokata sikio la mtumishi wa kuhani wa hekalu. Biblia inasema kwamba Yesu akachukua lile sikio akalirudisha. Akalirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kwamba mtu amekoboa mpaka unatamani kwamba mambo yake yamharibikie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uko kwenye darasa la mwisho unafanya mtihani kabla ya kuhitimu uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani inakujaje ndani yako unataka mtu avurugwe, mtu aangamie? Bwana Yesu apewe sifa. Si unafahamu huko sisi tulipotoka huko kwenye mila zetu na desturi zetu, utakuta uchawi unatoka kwa bibi unaenda labda anafundishwa mjukuu. Yamkini upo kuna shule ya uchawi unafundishwa uchawi. Ndio maana natamani kuona watu wanakufa, ndio maana natamani kuona biashara zao zinavurugika.
Zimekwama.
Huyu afukuzwe kazi ili amjue Mungu wangu.
Yani.
Hatuendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachovuta watu watubu, Warumi sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba wema wa Mungu watuvuta tufanye nini? Tutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema yeye ampendaye ndugu yake, mstari wa 10, akaa katika nuru wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake. Alafu pastor, ukitaka kusikia kanisani amen za nguvu, we tamka, toa tamko kwamba Mungu anaenda kuua adui zako.
Yani.
Yaani amen itakayomwagika.
Watasema ame kwa nguvu.
Utajua kwamba wachawi sio wachache nyumbani mwa Bwana.
Yani.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu uzito wa kumuua mtu?
Amen. Hey.
Sawa, huyu mtu amekukosea, umechukia. Huyu mtu ana mke, ana watoto. Yaani uko tayari kweli kumfanya mwanamke fulani awe mjane na watoto fulani awe yatima?
Au mjane, watoto wakose baba wa kuwasomesha.
Huu uchawi kwani tumeanza kujifunza lini kanisani? Lini? Yani lini tulianza kujifunza uchawi kanisani? Nisaidie kumwambia jirani yako, umpende jirani yako.
Pende jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema bali yeye amchukiaye ndugu yake, mstari wa 11, yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Chuki Inaweza ikakupofusha ukawa hujui unakoenda, mipango yako haiendi. Na ndio maana kwenye, nafikiri ni kwenye kitabu kile cha Isaya sura 38 mstari wa 15, Hezekia anasema kwamba nitaenda taratibu siku zangu zote kwa sababu ya uchungu ulioko moyoni mwangu. Ana uchungu, anamtakia mwingine mabaya, afu yale mabaya hayaendi kwa mwingine, yale mabaya yanamzuia ye mwenyewe. Upendo ndo dawa ya kushughulika na vitu ambavyo vingetuletea shida. Kwenye kitabu kile cha hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 13 14. Anasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Asiyependa anakaa katika mauti.
Katika mauti.
Tena kuna sehemu nyingine anasema kwamba yeye asiyependa, yani anayechukia ni muuaji, ni muuaji.
Yes,
Na anasema tunafahamu kwamba hakuna muuaji mwenye uzima milele unakaa ndani yake. Kuna ile sehemu tuliangalia kwenye zile amri kuu, anasema kwamba mpende jirani kama nafsi yako. Na kuna mtu mmoja akatamani kujua jirani yake ni mtu gani.
ni nani?
Je, ni yule mtu ambaye nakaa naye jirani kanisani? Je, ni yule mtu ambaye naishi naye jirani? Tunafanya biashara jirani? Au tunafanya kazi ofisi zilizo jirani? Luka sura ya 10, Mungu anaposema jirani, Luka sura ya 10 anaposema jirani anamaanisha nini?
Na jirani yangu ni nani?
Luka sura ya 10
Basi akatokea Msamaria
mstari wa 25 hadi mstari wa 37. Luka sura ya 10 25 hadi 37. Saa zingine kwazo linaweza likawa ni mtego mkubwa kweli kwako kukuharibia kesho yako. Kwazo linaweza likawa mtego mkubwa sana wa kutaka kukuharibia kesho yako.
Kuibia kesho yako kabisa.
Kwa hiyo jitahidi usiruhusu shetani atumie kwazo ili kukushika na kukuharibia kesho yako. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 tutasoma mpaka mstari wa 37. Anasema, natazama mwanasheria mmoja alisema, amjaribu akisema, mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na kufa. Katika maisha unaweza kukutana na hali kama hizi. Unapita unakutana na hali ambazo zitakuvua nguo, zitakujeruhi, alafu zinakuacha ufe tu hapo. Ufe. Unaweza ukawa hufi kimwili, lakini unakufa kihisia, unakufa kiroho, unakufa kwenye utu wako wa ndani. Ni mambo ambayo yanatokea katika safari yetu hapa duniani.
Yes.
Anasema mstari wa 31, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando. Na alikuwa na sababu kwa nini alipita kando, kwa sababu alitambua huyu mtu aliyeanguka pale ni Msamaria. Sasa kuna namna ambao Wasamaria walikuwa wanaangaliwa na Wayahudi.
Of course.
Sasa huyu akiwa kama kiongozi wa dini wa Kiyahudi akaona kwanza huyu hajaokoka, acha apate tabu.
Samaria.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati alitakiwa huyu sasa ambaye anajiona ni mtumishi wa Mungu amhudumie huyu mtu ambaye ana shida, ili pendo la Mungu lijulikane kwa huyu mtu kupitia huyu kuhani, bila kujali huyo mtu ameingia kwenye matatizo kwa kujitakia au kwa njia gani.
Exactly.
We kwanza hudumia uhitaji wa mtu, alafu swala la kosa gani amefanya litashughulikiwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kuzungumza mstari wa 32, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Ni mara ngapi tunapita kando na kuwapuuza watu wenye uhitaji? Bwana Yesu asifiwe. Na tuna lile andiko ambalo tunalinukuu vibaya, anasema asiyefanya kazi na asile. Kwenye Biblia hilo andiko halipo, ila Biblia inasema asiyetaka kufanya kazi na asile.
Unasemaje?
Asiyetaka Kufanya kazi na asile.
Asiyetaka.
Na kuna watu wengi wanataka kufanya kazi lakini hawana namna, hawana mahali pa kufanya kazi.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usisimame naye?
Okay. Yes.
Kwa nini usisimame naye kwa kadiri Mungu anavyoweza kukusaidia? Anasema lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Na nafikiri huyu Msamaria alikuwa ni mwepesi sana kumhurumia huyu mtu, kwa sababu huyu Msamaria alishawahi kupita mahali kama hapo hapo. Unajua, ukipita mahali ukabanwa, alafu Mungu akakutoa, mara nyingi ukiona watu wanaopita kwenye kibano hicho hicho una huruma sana nao. Una huruma sana nao.
Yes. Kwa sababu una experience.
Unatamani ufanye kitu kwa ajili ya kuwasaidia, unatamani kufanya kitu kwa ajili ya kusaidia katika kuwang'oa pale walipo, kwa sababu unajua maumivu wanayosikia hapo walipo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akakaribia akamfunga jeraha zake. Ilikuwa inahitajika tu mtu akumfunga jeraha, wala sio kazi kubwa. Akazitia mafuta na divai, yani akampa dawa, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Upendo wa huyu Msamaria ulimsukuma afanye kitu kwa ajili ya huyu mtu mwenye uhitaji. Inawezekana hawakai mtaa mmoja, hawakai mji mmoja, hawasali kanisa moja, inawezekana hata sio dini moja, lakini alimwona ana uhitaji akafanya kitu kwa ajili yake.
Fahamiani.
Kuna tatizo lazima katikati ya watu waliookoka, kati ya watu ambao wana Mungu, wakimwona mtu mwenye uhitaji alafu yani mioyo yao haisikii kitu kufanya kwa ajili ya mtu huyu, hii kuna shida. Kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akiona watu wenye uhitaji alikuwa anawaonea huruma. Alikuwa anawaona ni kama kondoo wasio na mchungaji. Alikuwa anafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani unapita mtu ambaye ni kilema kabisa, ni kiwete, amekaa chini, ni ombaomba barabara. Yaani wewe kila siku unapita huwezi kufanya kitu kwa ajili yako. There is something wrong. Kuna shida kwenye moyo. Kuna shida kwenye moyo. Hamna namna unaweza ukamwona mtu mwenye uhitaji alafu ukaacha kufanya kitu. Mchungaji, nikifanya wanaenda kunywea gongo. Wewe unajuaje? Una ushahidi? Ushawahi kwenda ukamfuata ukaona anaenda kunywea gongo? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu kwamba watu wenye uhitaji, Biblia inasema kwamba maskini hawatakoma katika nchi. Alafu anasema mfumbulie mkono wako wazi mhitaji aliye katikati yako. Hivi unafahamu kwamba asipokuwepo mtu mwenye uhitaji yeyote katikati yetu, kuna baraka fulani ambazo hatuwezi kuzipata. Maana ampae maskini anamkopesha nani?
Anamkopesha Mungu.
Mungu. Na Mungu atamlipa kwa tendo hilo jema.
Amen.
Na mimi sipo huku kwenye kufanya. Mimi napata shida tunapoona mtu mwenye uhitaji alafu moyo hausikii kitu. Hakuna shida mahali. Haiwezekani tuna moyo migumu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wahitaji wapo, Mungu anakutana naye, anasema wewe muamini Mungu, Mungu atafanya. Sikia, Mungu hawezi kutoa mkono wake mbinguni afanye, anafanya kwa ajili yao kupitia wewe na mimi.
Kupitia sisi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kana nasema hata siku ya pili mstari wa 35 akatoa dinari 2. Wewe fikiria ameshamtibu, afikiria amemkodia nyumba ya wageni kwa sababu amemkuta ana shida mahali ambapo sio kwao. Akamweka kwenye nyumba ya wageni, kwa hiyo alikuwa anaangalia masuala ya chakula chake. Lakini sasa huyu kwa sababu ni mfanyabiashara akaona nisije nikaharibu shughuli zangu kwa ajili ya kumtunza huyu mtu. Akamwacha kwenye ile nyumba ya wageni, akasema naomba mtunzeni, hela hizi hapa. Wakati ninaporudi kama kuna mlichotumia cha ziada nitalipa. Aliingia gharama. Na wapendwa wangu, mtaani tunapoishi, kazini tunapofanya kazi, tunapofanya biashara, tumezungukwa na wahitaji, na kila mhitaji ni mlango wa baraka kwa ajili ya kanisa. Kila mhitaji ni mlango wa baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya mtu leo, usijue hicho kitu kikarejea kwenye kama baraka kwako au kwa mtoto au kwa mjukuu au kwa kitukuu au kwa kilembwe.
Lini? Yani.
Huwezi kujua.
Yes, exactly.
Huwezi kujua.
I always say that.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Mimi nakumbuka miaka kadhaa iliyopita mtu aliyenipa gari la kwanza, sikujua kwamba miaka mingi sana iliyopita aliwahi kukutana na marehemu mama yangu. Marehemu mama akamsaidia mahali pagumu sana alikuwa anapita. Na ndani ya moyo wake akawa anatembea na deni, anasema nikifanikiwa nitafanya kitu kwa ajili ya huyu mama. Kabla hajafanikiwa mama akafariki.
Wow.
Kabla hajafanikiwa baba naye akafariki.
Lakini ile deni likabaki moyoni. Siku moja tumekutana naye mahali, hata tufahamiani, tukutana naye mahali, mimi nimeenda hapo kutafsiri. Aliposikia jina akataka kujua huyu ni Kirimbai yupi. Bwana Yesu asifiwe. Alipojua sasa ni yupi, akasema lile deni ambalo nilikuwa nasikia moyoni kufanya kwa ajili ya yule mama, lakini amefariki, ngoja nifanye kwa ajili ya mtoto wake. Huwezi kujua. Mgeukie jirani yako mwambie huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sadaka ya aina yoyote, iwe unatoka kwenye nyumba ya ibada, iwe unatoka kwa mjane, iwe unatoka kwa yatima, iwe unatoka kwa mhitaji, Bwana Yesu asifiwe, haiondoki maishani mwako, inaondoka tu mkononi mwako, alafu inaenda kwenye kesho yako, inaenda kusubiri au kwako au kwa mtoto au kwa mjukuu au kwa kitukuu.
I like it.
Wakati Daudi alipopinduliwa na mwanaye Absalomu, alipokuwa anakimbia, kuna mtu mmoja ambaye aliamua kwamba kipindi chote ambacho Daudi yuko ugenini, yeye atakutana na mahitaji ya chakula cha Daudi na timu nzima aliyokimbia nayo. Baadaye Daudi alipomaliza tatizo ambalo lilikuwa liko nyumbani, wakati anarudi akamwambia yule mzee, twende ili nikutunze katika uzee wako. Akasema hapana, mimi sitaki nife mbali na nyumbani kwetu. Wewe nenda, mimi nimefanya kwa ajili ya Bwana aliye juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini miaka mingi baadaye Daudi akatenda wema kwa ajili ya mtoto wa yule mzee.
Kwa mtoto. Exactly.
Akamwagiza Suleiman akasema kwamba watoto wa huyu mzee, watoto wake, wajukuu, vitukuu, wawe ni wale wanaokula mezani pako siku zote.
Yaani kwa hiyo maagizo yalienda kwa mtoto wa Daudi.
Maana wakati kaka yako aliponifukuza walinihudumia.
Yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Daudi akauliza kwa sababu ya wema aliyofanyiwa na Jonathan mwana wa Sauli, akasema hakuna mtu wa nyumba ya Sauli, hamna mtu wa nyumba ya Jonathan aliyebaki ili nitende wema kwa ajili yake, kwa sababu ya wema ambao nilitendewa na baba yao. Fanya leo, hata kama haina faida ya hapo hapo, hamna kitu kinatoka mkononi mwako kama sadaka kwenda kukutana na uhitaji fulani ambao utaondoka katika maisha yako au katika uzao wako.
Wow.
Mungu yeye anajua ni wakati gani malipo ya ile sadaka yanatiliwe kwako. Atajua kama ni kwa watoto au ni kwa wajukuu au ni kwa vilembwe vitukuu.
Here we are. Kwa namsikiliza mchungaji Pastor Kirimbai.
Ye Mungu anajua.
Tenda wema Bwana.
Tenda wema kama vile unatenda kwa Bwana.
Tenda wema.
Bwana Yesu asifiwe.
Man, I'm telling you, it pays, man.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo.
Amen.